Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu and it's your girl Winifrida Macha. Na video ya leo tuongelee kuhusiana na mabadiliko au changes. Why changes? Why do we need to change? Why everything has to change? Why situation has to change? Why changes? And tumewahi kusikia sehemu nyingi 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 sana wanasema wanaongelea kuhusiana na changes, you have to change, you have to do change, you have to change. Okay? Nataka kushare my own experience concerning with the changes. Nataka kushare na wewe kuhusiana na changes, why it is important na namna ambavyo mimi nimejifunza changes. Okay? 2018 ilivyokuwa inaanza, niliandika my new year resolution, like I want to do this, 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 I want to become this and not this. Na hiyo yote ilikuwa nataka nijitafute na kujijua mimi ni nani zaidi. So kitu cha kwanza ambacho nilichokuwa nimefocus zaidi, I wanted to learn, I wanted to read books concerning with different things. So nakumbuka my first book was a spiritual book. I love spiritual books. So nikawa nimekitafuta and I started to read it. Lakini as days goes, as siku zinavyoenda, nikawa nagundua vitu vipya zaidi, vitu ambavyo nilivyokuwa nimeviplan havijaenda kama ambavyo nilivyokuwa nataka. Kuna vitu ambavyo vikatokea and vikanifanya nikaangalia tena kwenye my new year resolutions nikabadilisha. So kitu ambacho nimejifunza sana kikubwa katika maisha au katika 2018 ni kwamba changes is inevitable. Mabadiliko hayazuiliki. Tunahitaji kubadilika kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Na faida kubwa ambazo mimi nilizipata kwenye kubadilika ni kwamba kwanza, inakufanya unakuwa ni mtu ambaye ni mpya kila siku. Hata marafiki zako, labda ndugu zako, au if you are in a relationship, your partner hawezi kutabiri who are you kwa next morning, kwa sababu ni mtu ambaye unabadilika kila siku, ni mtu ambaye unaendana na trend kila siku, ni mtu ambaye hausubiri mabadiliko ya kubadilisha, ila wewe unabadilika kutokana na situation ambazo zilivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinakufanya unakuwa ni mtu ambaye hautabiriki. Kitu cha pili mimi ambacho nimejifunza kuhusiana na changes ni kwamba imeni improve the me, imenifanya nikakua in some extent. Nimekuwa okay, I can say like mimi sio Winnie ambaye nilikuwa miaka 3 nyuma. No, I'm not the same person. Au mimi sio mtu ambaye nimekuwa miezi 6 nyuma. I'm not the same person. Mabadiliko yamenifanya mimi nikajikuza peke yangu kwamba sasa hivi I know what I want at what time. Ninajua kitu gani ambacho my worth ni worth kwangu and why some things they are not worth kwangu. Kitu kingine ambacho nimejifunza kwenye changes ni kwamba changes zinafanya maisha yanakuwa exciting. Unakuwa una maisha ambayo no, actually hayo ni maisha ambayo hakuna mtu yote ambaye anaelewa except you. Yanakufanya unakutana na vitu vingi ambavyo vinakufanya una enjoy maisha in a broad way. That's changes. Na kitu kingine kuhusiana na changes ni kwamba inakusababisha ya changes. Na kitu kingine ambacho the biggest thing ambacho mimi I'm truly grateful ni kwamba changes imenisababisha nikakutana na watu wengi kwenye maisha, new peoples in my life. Kwenye 2018 I can say like my contact zimebadilika, cycle yangu sio sana, lakini nimeimprove my cycle. About my relationship imekuwa imechange. Kuhusiana na my family, actual family is always the same, lakini imenisababisha nimekutana na watu wengi wapya, watu wengi wenye ideas. Nimefanya vitu vingi ambavyo ni wakati mwingine I can say like sikuwahi kufikiri if I can do that, lakini I'm thankful I did that. Na hii imetokana na changes, na ndio maana nikasema like leo let me share with you kuhusiana na changes. Actually guys, All honest, changes inakufanya unakuwa uncomfortable. That's the truth about changes, and that's the reason why we hate changes, kwa sababu inatufanya tunakuwa uncomfortable, tunahangaika, yani that newness inakufanya unakuwa uncomfortable. Unakutana na watu ambao they need you to think bigger, they need you to go to your extra miles and wherever. Kwa hiyo the truth about changes ni kwamba inakufanya uncomfortable, kitu cha kwanza. Na if utaweza kujifunza kukaa kwenye uncomfortable situation au ukijifunza kukaa kwenye non-comfort zone, pale ndo ambapo unapoanza kuona mabadiliko, ndo unapoanza kujigundua the new you, unapoanza kujigundua vitu ambavyo ulivyokuwa unahisi kwamba huwezi kuvifanya, alafu sasa hivi unaanza kuvifanya. Kwa hiyo changes, kitu cha kwanza inakufanya unakuwa unaishi kwenye non-comfort zone, the thing which is good kama ukijifunza. Kitu cha pili kuhusiana na changes ni kwamba inakufanya pia your perspective concerning with the different things inabadilika. Unakuwa ni mtu ambaye unaanza kuona vitu in a big picture kama utaamua kubadilika, kwa sababu if ulikuwa unahisi kwamba huwezi kukaa mpaka saa 8 kuongea na mtu concerning with a certain thing ambacho ulikuwa hauko interested nacho. Kwa mfano, unaweza ukawa uliwahi kufikiria kuhusiana na unataka kufanya labda kilimo, alafu papo ukakutana na mtu ambaye anafanya kilimo. Ukikutana naye, kwa sababu tayari umeshawahi kufikiria kuhusiana na unataka kufanya kilimo, actually unaanza kufikiria vitu in a big picture, kwa sababu yeye anakupa vitu in a big picture. Kwa hiyo changes faida yake ni kwamba inakufanya unaanza kufikiria vitu na kuvichukulia vitu in a big picture. Unaanza kuwa like, I want to do this. Yani you start talking, lakini mtu anakusikia like, wewe mbona unaongea vitu ambavyo ni vikubwa, kwa sababu that the changes. Na kitu kingine ambacho mimi in all honesty nimejifunza kutokana na changes ni kwamba inakufanya unaanza kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa umejilimit kuvifanya. Ulikuwa umejilimit kuvifanya. Na kwa mfano mimi, let me say, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda kufanya, actually, okay, this is the honest or truth about me, ni kwamba mimi napenda kukaa sehemu ambapo good places. And hata kazi nilivyokuwa nimemaliza chuo nilikuwa nafikiria kufanya kazi in a good company, nifanye nikiwa nazunguka kwenye viti, nifanye like that was the picture ambayo ilikuwa nao kichwani. So baadaye ya kukaakaa kutafuta kazi and wherever, nikaanza kubadilika mimi kama mimi, nikaanza kufikiria like, what if nikataka kufanya my own thing, what will happen? Nikajigundua kwamba first of all I won't be comfortable, kwa sababu nilikuwa nina mindset ya nitafanya kazi sehemu fulani, alafu then imekuja hii kitu nyingine inanitaka mimi nifanye kazi sehemu fulani. So I started to work on that uncomfort things ambazo zitatokea if kama nikiamua kufanya my own thing, like sitapata viti vya kuzunguka, sitakuwa na sehemu ambayo itakuwa uncomfortable. So I have to make that place comfortable for me. Maybe ninapenda coffee, so ninatakiwa niweke that coffee in that place. Ninapenda kukaa sehemu ambapo kuna feni and other luxury things, so lazima ni start taratibu kuweka hivyo vitu.
So these changes ikanisababisha mimi kwamba naanza kuona vitu in a big way na ninaanza kuaccept things kwamba hata kama maisha yakitatokea, lakini this kikitokea I'll be fine. Ninaanza kuaccept the situation ambazo ziko kwamba I want to go somewhere, lakini hata kama isipotokea I'll be fine. That's what changes inakufanya. Changes inakukuza, inakufanya unakuwa mtu bora, inakufanya unakuwa unaona vitu in a different way. Kwa hiyo changes na mara nyingi inatokea sehemu yoyote. Changes inaweza ikatokea labda ulikuwa unafanya kazi sehemu then ukasimamishwa kazi, means kwamba you have to change the way ambavyo ulivyokuwa unafikiria na the way ambavyo ulivyokuwa unafanya maisha. Changes inatokea ni kwamba maybe ulikuwa kwenye relationship, that relationship ime end, you have to end it. Uanze kama you want to go to another relationship, itakufanya uende kwenye other relationship. If changes ina involve labda kama ulikuwa unaishi nyumbani, imefika wakati ambapo unapotakiwa kuhama nyumbani kwenda kujitafutia sehemu yako, you have to accept that changes. You have to go ili ukawe mtu mpya. Changes haimaanishi tu labda ni kazini au haimaanishi labda kwenye financial. It's everything. And changes inatokea pale ambapo kitu kimeisha and a new chapter inabidi ianze. So we have to embrace it. Ni lazima tujifunze kwamba kila kitu ambacho kinachoisha kinatuhitaji kufungua ukurasa mpya wa maisha. Inatuhitaji kufanya kitu kipya katika maisha. That's what changes. Kwa hiyo ni muhimu tukajifunza kwamba let it, kukiachia kitu kiishe, that the new beginning of things, na that the how changes it is. So changes is a good thing. We have to embrace it. We have to go through changes. Kwa sababu changes inatufanya tunakuwa watu wapya, tunajigundua sisi, tunagundua vitu vipi ambavyo vipo sehemu vimefichwa, lakini we can only get if tukiamua kuchange, if tukiamua kubadilika kutoka namna ambavyo tumezoea kuishi namna nyingine, japo inakuwa ni uncomfortable, lakini we have to go through that. Thank you guys for watching my video and thank you for supporting me. Usisahau kucomment, kusubscribe na kulike. Pia usisahau kushare with me concerning with anything you think like I have to share it here. I love you guys so much and see you next time. Bye.